Shukuru kwa kuitikia kwa wingi, na mwitikio wenu ni dalili njema ya kwamba mnapenda michezo. Lakini kipekee ni ishukuru TFF chini ya Mheshimiwa Rais wa TFF ndugu yetu Karia na makamu mwenyekiti na katibu mkuu kwa namna ambavyo waliona inafaa sisi tuwe sehemu ya mafanikio ya ushindi wa timu yetu ya Taifa Stars, lakini pia na under 17 pamoja na timu yetu ya wanawake kuleta matumaini mapya kwenye mchezo. Na kipekee ni mshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwekeza katika uwanja, na hizi ni shukrani zetu za kipekee kwa sisi tunaopenda mpira, ya kwamba kitendo cha kuwekeza kwenye uwanja mwingine mkubwa, tunatoka kwenye watu 60,000 tunakwenda kwenye watu 105,000, tena ikiwa na nembo ya Mlima Kilimanjaro. Sisi ni fahari kwa wanamichezo na tunaamini ametupa deni la kwamba mpaka ule uwanja uje ukamilike, tutakuwa na timu nyingi sana ambazo zimefanya vizuri na hatimaye kuleta mashindano mengi zaidi. Lakini ninaloomba kwenu ambalo limekabidhiwa na TFF ni watu wote washabiki wa mpira, wakereketo wa mpira, wapenzi wa mpira, wa klabu zote kusimama na Taifa Stars. Taifa Stars ni timu ambayo inatengeneza taifa letu, na ndio maana wachezaji wanatoka kwenye vilabu mbalimbali wanaunda Taifa Stars. Mafanikio ya Taifa Stars ndio mafanikio ya Tanzania katika michezo, na hatupati tu ramani moja ya kwamba tumeingiza timu ya Taifa Stars, bali tunapata mafanikio makubwa kwa sababu ndipo tunapoweza kuonyesha Tanzania inaenda wapi kwenye michezo. Nyinyi nyote mnafahamu tumeshuhudia makombe mengi, na hasa tukiangalia hata kombe la dunia, wachezaji wanaporudi makwao wanatengeneza timu yao moja. Mnaweza kuona namna gani taifa lile linakuwa na nguvu na wanaacha tofauti zao zote. Hakuna tofauti ya timu, huyu alikuwa anachezea wapi si wapi, wote wanakuwa kitu kimoja. Kombi langu la kwanza kwa Watanzania wote wapenda michezo, Watanzania wote wenye vilabu vyao, tuiunge mkono Taifa Stars. Hii ndiyo timu ya Tanzania yetu. Tarehe 24 siku ya Jumapili tunategemea kuwa na mechi kati ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars na ndugu zetu Waganda, na mechi hiyo inachezewa kwenye uwanja wetu wa Tanzania, maana yake uwanja wetu wa taifa, maana yake uwanja wa Mkapa. Dalili ya kwanza ya kwamba tunaiunga mkono ni kila mkereketwa wa mchezo kuhakikisha anasema na kila raia aliyoko ndani ya nchi hii kuhudhuria kwenye ule uwanja. Ningetamani kuona uwanja unajaa mara tatu zaidi, kwamba watu waliobaki nje ni wengi zaidi kuliko walioweza kuingia ndani. Sababu tunahitaji watu 60,000. Kama juzi hapa tumeutikisa ule uwanja kwa Simba Sport Club, klabu moja. Ninao matumaini makubwa kwenye Taifa Stars, maana yake ule uwanja utakuwa mdogo. La pili, tunahitaji kuwa mchezaji namba 12 kwa lengo la kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanapokuwa kwenye uwanja waone hawako peke yao. Tunaonyesha hamasa kubwa sana kwenye ushabiki, na kwenye ushabikiaji wa mpira ndiko ambako unaweza kuongeza morali. Hawa wachezaji mshahara tu hautoshi kama thamani hawaipati kwa jamii wanaoichezea mpira. Manake akiona anaheshimika, ana thamani, Watanzania wanajua anachokifanya, unampa moyo zaidi wa kufanya maajabu yake ndani ya uwanja. Kwa hiyo namba mbili ni kuhakikisha kwamba mchezaji huyu namba 13 ambaye ni wewe shabiki umechukua nafasi yako kwenye uwanja wa mpira, lakini pia una play part 100%